Ongea na wewe kijana kwamba fahari yako isiwe binti fulani, hata kama umeoa, una mume, una watoto, fahari yako isiwe mke, isiwe mtoto, kwa sababu huyo mke anaweza akaondoka siku yoyote, huyo mtoto anaweza akaondoka, lakini kama hiyo haitoshi, anaweza akakusaliti saa yoyote. Tukisema rafiki pekee ni Bwana au rafiki pekee ni Mungu, manake nini? Manake neno la Mungu linatuelekeza kwenye maisha ambayo tunaishi ama tunatenda. Sulemani anasema mwambie, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke. Kama wewe ni mwanamke, mwite ufahamu jamaa yako mwanaume. Maana yake badala ya kuwa na mchumba, fanya vitu, ishi maisha ambayo yatabadili historia zako. Mimi katika ujana wangu.